Crack it.
So ladies and gentlemen, kama kawa kama kawaida, sisi kama SharoFilms tulikuahidi kuwa every Thursday tutakuwa tunawaletea Artistic Limelight Thursday, ambapo leo tumempata msanii Ibuka. Msanii mwenyewe anaitwaje?
Rish Kenya.
Rish Kenya.
Ndio hiyo sasa.
Rish Kenya, karibu sana kwenye studio zetu.
Yeah. Asante sana.
Feel at home, eh?
Thank you.
So Rish Kenya, nataka uelezee mtazamaji wako Rish Kenya ni nani?
Yeah. Rish Kenya ni msanii ambaye ameibuka. Nimetoka Embu, yani county 014.
County 014, the land of opportunity yenyewe.
Ndio hiyo sasa. Hivyo hivyo hapo sasa.
Noma sana.
Ndio hiyo.
So msanii wetu, eh?
Yeah.
Rish, hii kazi ya usanii una deal na nini? Ukisema wewe ni msanii, unafanyaje katika usanii?
Nikisema mimi ni msanii inamaanisha kwamba unajua kuna nini, kuna msanii hata kuna msanii anafanya kazi nyingine.
Yeah.
Mimi kazi yangu kaa kwa industry, mimi ni msanii naimba, uimbaji yani, eh?
Yeah. Yeah.
Mimi ni mwimbaji, naimba.
Yeah. Na sasa Rish Kenya, unaimba nyimbo zipi?
Yeah.
Hebu elezea mtazamaji nyimbo zipi ambazo wewe unaimba?
Nyimbo zangu ni aina ya bongo secular. Naimba mbongo secular, ngoma za kimapenzi yani, eh? Ya, yani kama umeweza kuacha na mchumba wako ukisikiza unasikia ha. Bas.
Ukisikiza nyimbo za Rish Kenya anasema kuwa ni nyimbo za bongo. Kwa hivyo mtu akisikiza pengine ameachwa na mchumba wake anatuliza roho, sio?
Anatuliza tu roho yani pale. Ya.
Sasa msanii, hebu tuelezee ndo uweze kuwa msanii, nini kilikumotivate kwenye uingie katika hii industry ya usanii?
Katika industry ya usanii chenye kilinifanya niweze kuingia ni ya kwamba naona watu, yani hao wasanii wakubwa, nikiwa pale katoto kadogo hivi nilikuwa naona wasanii wakubwa jinsi walivyokuwa wanafanya, wanaenda kwa mashow, wanafanya show, wasee wanafurahia, yani walikuwa appreciated. Na hadi mimi nikaona hata mimi naweza taka niwe appreciated by many people yani, eh? Kitu kama hiyo. Yeah.
Sasa msanii Rish Kenya, hebu tuelezee usanii wako, uimbaji wako ni wa kutumbuiza ama kwako usanii ni kazi?
Yeah. Usanii kwangu naweza sema kutumbuisha na kazi yote inafanya inaandamana yote.
Inaandamana.
Ni kwa sababu msanii asija kudanganya ati afanye usanii juu ya ili asipate pesa. Obvious lazima awe anaangalia atakuwa ya kwamba kama hiyo usanii yake itakuwa inamlipa, kwa sababu hata yeye sherehe huwezi fanya kitu ya bure bwana.
Ni kweli hata shushaina utapata socks zinanuka, lakini bado anavumilia ndo apate hiyo shilingi bana, wajua.
Ndio hiyo sasa. Yeah.
Na sasa msanii wetu,
Yeah.
unafanyanga occasions ama uko na selected audience, like kuna place unaweza enda na kuna place ingine huwezi enda kuperform, ama wewe unaenda zote? Hebu tuelezee inakuwaje?
Kwa hakika kuna some places siwezi enda juu ya unajua kama sahi kwa kanisa. Kanisa siwezi enda kuperform bongo secular, unaona. Lakini any other parts kama kwa harusi hivi, kwa maklabu, kwa mashows zingine huko nje, kwa huko kwa vyuo vikuu, huko naweza enda. Yeah. I do perform.
Sasa msanii wetu
Yeah.
wasanii wa secular huwa unapata kwa hizo nyimbo zao kuna moja inakuwaga like ni gospel.
Yeah.
Wewe uko hivyo ama wewe zako ni secular zote?
Kwa ngoma zangu zenye nimeweza kuimba zote, kwa hakika zote ni secular.
Hakuna hata gospel hata moja.
Hamna gospel. Yeah.
Na sasa msanii Rish Kenya, umekuwa kwa hii industry for how long?
Yeah. Yeah. I've been in this industry for about 2 years.
Sasa tuambie, kwa hiyo period umekuwa kwa usanii, umeweza kutoa nyimbo ngapi?
Yeah. Kwa sasa hivi nimeweza kurekodi ngoma 5 hivi na ya sita yaja. Ya sita yaja.
So kwa miaka miwili umetoa nyimbo 5 na 6 iko jikoni.
5, yeah. Yeah.
Kitu kipya hicho.
Kitu kipya.
Sasa msanii wetu, Hapa Kenya ama Afrika kwa ujumla ama pia international, kuna msanii wewe ukaa chini hivi unasema, ah, nikipewa chance ningependa kufanya collab na huyu msanii.
Yeah. Yeah.
Kuna mmoja?
Msanii ambaye naweza sema anaijaza roho yangu na nampenda ni Cody Boy, wamtambua yani, Cody Boy yani.
Konde Boy namtambua sana eh.
Cody Gang yani, eh? Huyo msanii ambaye ana ngoma zake zina maana yani, zina message.
Zinavutia, zinapendeza roho yako.
Ndo hiyo sasa, hadi ukisikiza unasikia ndipo.
Na sasa hebu tueleze, mbona Konde Boy, mbona sio Rayvanny, mbona sio Diamond ambaye anatamba pia, na mbona sio pia hapa Kenya mtu kama Otile Brown ama pia Timmy Tdat, mbona ukamchagua yeye?
Ukimwangalia msanii Konde Boy, hiyo ni jamaa ambaye hana maringo kamwe. Ikifika ni kama kufanya collab na anafanya na mtu upcoming, anaweza kubali na wanafanya collab. Ukimcheki Konde Boy, kama collab mingi nimeona amefanya ni za hapa Kenya. So unaona nikiapproach mtu kama huyo akiwa amesikiza ngoma yangu na asikie iko na message mfano na ile yake, haezi kataa tufanye kitu kama collab hivi.
So msanii mtajika, msanii mwenyewe Rish Kenya, hebu tuambie kwa hiyo period ambayo umekuwa kwa usanii, pengine kuna collab umefanya?
Yeah. Collab naweza nimefanya collab kama tatu hivi. Na hizo collab nimeweza kufanya na jamaa anaitwa Naf.
Enough, eh?
Nimefanya collab naitwa Rani Mtaa. Kuna Kata Chini na pia kuna hiyo sasa nasema iko jikoni sasa. Ehe.
Ambayo itakuwa ya sita.
Ya sita sasa.
Na sasa ningependa uelezee mtazamaji ambaye ana watch.
Yeah.
Unajua msanii ni kioo cha jamii.
Ndio.
Kwa hivyo sasa ningetaka utuelezee kuwa ama usanii, wewe sasa kutoka kwako, usanii unaionaje? Inalipa ama ni inakuwaje?
Kwa hakika naweza sema usanii yalipa.
Inalipa?
Usanii yalipa kwa njia ipi? Ukijitolea mwenyewe, ukifanya mziki, usanii, ukifanya kitu kama wewe artist ufanye nini mziki uweke kwa mfuko, niko sure hiyo mziki haiwezi kulipa. Lakini wakati utakapofanya ile mziki, uifanye video, after umefanya video usiweke ngoma yako kwa mfuko. Jamani, sambaza tu kwa marafiki, alafu waambie marafiki waweze kusubscribe, kushare, at least uweze kutrend ili uweze kuanza kulipwa poa na utafute mashow, usikae nyumbani.
Sambaze. Wapige share.
Yeah.
Msanii wetu, hebu ningependa ueleze kijana ambaye ako nyumbani, kijana ambaye angependa kufanya hii kazi ya usanii, ungemwambiaje?
Yeah.
Advice yako kwa youth mwenye ako home anataka kufanya hii kazi ya usanii, ungemwambiaje?
Msanii mwenzangu na wenye wana upcoming artists, naweza waambia msigive up. Manzika uko na kipawa cha kuandika wimbo ama kuimba wimbo, tembelea tu studioni pale, weza kuwekelea ngoma yako hapo kwa mic, tusikize na usife moyo. Najua kuna challenges mingi, kama umekosa pesa, unaenda mahali kwa studio, the producers hawakupokei vyema, usife moyo, endelea tu na kipawa chako, na najua one day one time manze God hajalala, unaweza chipuka tu. Yeah.
Sasa msanii wetu, hizi nyimbo zako huwa unajiandikia mwenyewe au unaandikiwa?
Kwa hakika ngoma zangu mimi mwenyewe naweza kujiandikia pale hivyo, najiandikia mangoma zangu vizuri kwa sababu ni kipawa. Aha, wala sijasomea wala si nini ama nini, na si kujichocha,
So kando na kuimba wewe pia ni songwriter.
bado mimi ni songwriter still.
So kama sasa tuseme kwa mfano kuna kijana angependa kuimba na hana mistari, unaweza ukamwandikia?
Yeah, naweza muandikia. Actually, Sharo, let me say this, naandika ngoma type yote, iwe ni gospel, iwe ni nini, lakini chenye sifanyi ni kuimba gospel. Siimbi gospel kwa sababu ya hiyo, sitakwambia leo.
Sawa. So msanii wetu,
Yeah.
najua watu ambao wanakutazama nyumbani wamependa wimbo wako, sio?
Yeah.
Nyimbo zako wamezipenda. Kwa hizo nyimbo zako, kuna ile wimbo pengine unasema hii ndio napenda, hii ndio my favorite. Kuna moja pengine? Na kwa nini?
Kwa ngoma zangu zote zenye ambazo nimeweza kurecord, kuna ngoma moja ambayo napenda sana. Najiita Mberere. Na Mberere kwanza, Sharo, unajua Mberere nini kwanza?
Ah, sijui, hebu nieleze.
Berere ni inamaanisha Berere Belele inamaanisha mrembo yani, eh?
Kuwa na kimbele mbele au? Ah, mrembo.
Ni kama kisura yani.
Mwanangu, hiyo singejua.
Ni kama nyonda hivi, wacheki.
Ehe.
Mberere ni ngoma ambayo niliweza kuiandika kwa muda mrefu na ni ngoma ambayo iko na message. Hata wewe ukisikiza hivyo, I think hata wewe umeisikiza.
Hebu tugusie kidogo tu, tugusie kidogo tu.
Ina message kali. Basi mengi duniani mapito, ila isiwe kisingizio kuniachanga mimi ya machozi na vilio, ubalangu bibi zito, usiwe na kisio kigulu kwangu ngwato. Haya basi, ukitaka kupata ngoma yangu pale, tembelea pale YouTube usearch Ajax Rish, Ajax Rish Kenya, utapata ngoma yangu hapo hivyo. Usubscribe kwa channel yangu tafadhali na ushare. Yeah.
Sasa msanii wetu, ningependa utumie ile kamera utuelezee, uelezee mwenye anatazama.
Yeah.
Tuseme mtu ako na occasion ama ako na kitu yoyote tu angetaka kuita uje uperform, umwelezee anaweza kupataje. Kama ni namba ya simu wape, kama ni social media wape zote. Tumie ile kamera ya nyumbani pale.
YouTube najiita Ajax Rish. So hapo kuna kajina utatafutilia hapo mbele inaitwa EJAX RISH ili uweze kunipata YouTube.
Na Facebook upo?
Facebook kwa social media niko Instagram, niko Instagram, niko Twitter, niko Facebook, kila mahali at Ajax Rish Kenya ama A Rish Kenya.
Haya, wape pia. Wape zote. Kwa hivyo social media unatumia jina moja ambayo ni Erish Kenya.
Jina ni moja. A Rish Kenya. Yeah.
Haya basi, mtazamaji, umesikia, ukitaka kumpata msanii wetu utafanya hivyo, amesema
A Rish Kenya.
Erish Kenya pale utampata. Sasa msanii, tukimalizia malizia, hebu tuambie ni changamoto zipi ambazo wewe unapitia katika hii industry ya usanii?
Ndio hiyo sasa. Aha.
Najua ina changamoto, hebu tuambie kwa kugusia gusia tu.
Kwa hakika naweza sema pande ya usanii kama mimi Rish nimeweza kupitia changamoto mingi sana. Natembelea kwenye studio hivi nakuta producer, namwambia nitengenezee niundie kitu poa, ananiundia ngoma kwa madharau. Hiyo ngoma imenikosti manzee, nimetafuta hiyo do man, mimi ni hustler by the way, si ati niko na madoo sana. Alafu hiyo kitu inaniuma sana.
Inauma.
Then ikifika ni pande ya video, like many of the rich people wanakuwa it's like wako stick na mali yao, unaenda kuwaambia can I use your whatever and whatever, nifanye your car, nifanye video yangu, anakuambia enda utafute elfu kama 7 na hahuna hadi pesa ya kulipa mwenye kamera, hadi ni venye umekopa bado ni ndeni tu.
Your car. Hauna.
So ina changamoto sana, lakini kwa hiyo yote, kwa wasanii wenye wanakaa, msiworry, lazima tu unapitia mahali hivi unakuwa kama testimony.
Inauma. Kwa kizungu tunasemaga sky is the limit.
Ndio hiyo sasa.
Keep doing what you do.
Yeah,
Siku moja itajipa.
ndio hiyo sasa.
Sasa msanii wetu,
Yeah.
pengine uko na sponsor au mdhamini? Kuna mtu anakusponsor hivi ama wewe unajitegemea tu wewe peke yako? Inakuwaje?
Kwa sasa hivi najitegemea, lakini with time najua God hajalala. Najua siku moja ataja tu kunipa sponsor ambaye ataweza kuwa na nishughulikia kwa mambo zote. Though na depend on myself. Yeah.
Sawa, tumeshukuru msanii wetu kwa kuita na ukajifikisha hapa kwenye studio zetu.
Crack it.